MCL Digital.
Ikiwa ni siku chache tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuahidi kupeleka watumishi wa idara ya afya wilayani Handeni mkoani Tanga, mganga mkuu wa halmashauri hiyo Dr. Feisal Said amekiri kuwa hali ni mbaya na hatua za haraka zinahitajika kuchukuliwa kwa kuongeza madaktari. Akizungumza kwenye ziara ya kushtukiza ya mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda, Dr. Feisal amesema hospitali hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa ambazo ni upungufu wa dawa muhimu, madaktari na mauguzi.
Changamoto kubwa tulionayo hapa hospitali kwa sasa ni upungufu wa watumishi, hususan madaktari ambao kwa kweli tuna uhitaji wa madaktari 24, lakini hapa kwa sasa tuna madaktari watano tu wanaotoa huduma. Lakini vile vile tuna upungufu wa wauguzi, yani manesi ambao kwa kweli tunahitaji manesi 60, lakini hapa tunao kama 42 hivi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto zetu kubwa. Lakini pia kwenye upande wa meno kule hatuna daktari wa meno, licha ya kwamba tumeongeza vifaa vya meno pamoja na kiti kipya cha meno ambacho kinaweza kikatoa huduma kwa wananchi ambao wanahitaji huduma za meno. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo tuko nazo.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amesema hospitali ya mji wa Handeni bajeti yake ni kwa ajili ya wananchi zaidi ya 80,000, ila wagonjwa wanaotibiwa kwa sasa ni zaidi ya 200,000, hivyo imezidiwa, hatua za haraka zinahitajika ili kuongeza nguvu. Huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda akiwataka watumishi wa hospitali hiyo kuwa wavumilivu na changamoto hiyo inafanyiwa kazi.
Kuna unafuu umepatikana, kuna duka limefunguliwa ili la dawa, kuna dawa bei nafuu. Tumesikia hapa dawa ambayo inauzwa 500 hapa, kule huko nje unaweza ukaipata mpaka kwa 2000. Kwa hiyo na vile vile pia imepunguza mambo ya kwenda kununua dawa nje. Duka liko humu humu, dawa zitauzwa humu humu. Yale mambo ya kwamba kanunue nje dawa nafikiri yatapungua sasa.
Tumepita kwenye wodi zote, kila mgonjwa tunayemkuta anasema nimepata dawa na anapata dawa, hajakosa dawa. Kwa hiyo ni swala ambalo tuwapongeze, hasa nimpongeze sana TMO ndugu yangu Feisal, yaani ni mbunifu sana. Kama tuonyesha ule mpira wa kuchukulia damu kule wanauza 10,000, hapa unauza shilingi 3,000. Kwa kuna unafuu ambao hata wagonjwa zetu au ndugu zetu wanaokuja hapa watapata nafuu.
Baadhi ya wananchi Hatibu Mainde na Bakari Omali wameshauri uongozi uhakikishe dawa zote muhimu zinapatikana katika mfumo wa hospitali na duka lililoko eneo hilo, kwani kuna baadhi ya wananchi imewasaidia na kupunguza baadhi ya gharama za kwenda katika maduka ya nje.
Mimi kwa ujumla ni mara yangu ya kwanza kuja hospitali hii, lakini amepokelewa vizuri, tunapata huduma nzuri kuanzia mapokezi kwa daktari, vipimo na mpaka sasa hivi tumeletwa hapa wodini, tuna kama dakika 10 15, lakini tayari kashapata huduma za mwanzo. Kwa hiyo tumefarijika kwa hilo.
Unajua na watu wanaotoka polini wanaogopa na hawajui sehemu. Kwa hapa tulipoelekea hili huduma tunaishukuru na tena tunazidi kuomba heri iendelee. Nashukuru viongozi wetu hususan mbunge wetu mpaka marais na yaani viongozi wote waliopata nguvu ya kutusaidia hivi.
Mbunge huyo ambaye amenunua shuka 200 zitakazokabidhiwa hospitalini hapo siku ya Jumatatu amefanya ziara ya kushtukiza ili kuangalia mwenendo wa utoaji huduma pamoja na kuangalia wagonjwa hospitalini hapo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.